Wabunge, hii ni habari ya tanzia ambayo imeikumba nchi ya Tanzania usiku wa kuamkia leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametangaza kwa masikitiko makubwa sana kifo cha rais wa awamu ya tatu wa Tanzania. Tunamzungumzia Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kilichotokea usiku wa kuamkia leo.
Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.
Hata hivyo, hii ni historia fupi ya maisha ya rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa aliyezaliwa tarehe 12 Novemba mwaka wa 1938 maeneo ya Ndanda, Tanganyika, Masasi, na amehitimu elimu yake ya juu katika chuo kikuu cha Makerere University na baadaye alijiendeleza zaidi kwenye chuo kikuu cha Columbia katika fani ya uandishi wa habari. Na nafasi ama nyadhifa alizowahi kushika ni pamoja na kuwa afisa wa utawala huko Dodoma, waziri wa sayansi na teknolojia na elimu ya juu, na pia aliwahi kuwa mjumbe wa Tanzania huko Marekani. Na hata hivyo pia aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje kwa mwaka wa 1977 hadi 1980 na baadaye kutoka mwaka 1984 hadi mwaka 1990. Mwaka wa 1995 rasmi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akachaguliwa kuwa rais wa Tanzania mpaka mwaka wa 2005 ambapo aliweza kumkabidhi madaraka Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mnamo mwaka wa 2019 Disemba alitunukiwa nishani ya heshima ikiwa ni kuthamini mchango wake katika kuanzisha vyuo vikuu binafsi, hivyo kukifanya chuo kikuu cha Iringa kuwa chuo kikuu cha kwanza cha binafsi nchini Tanzania wakati wa utawala wake. Na mwaka huo huo wa 2019 alitoa kitabu cha historia ya maisha yake kinachofahamika kwa jina la My Life My Purpose, ambacho kimeeleza kwa undani kuhusiana na kila kitu kuhusiana na maisha yake kuanzia mwanzo kuzaliwa kwake mpaka sehemu alokuwa amefikia. Ni vingi sana amevieleza kwenye kitabu chake na kilizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia alitoa machache mengi sana kipindi hicho akielezea kilichomo ndani ya kitabu cha My Life My Purpose cha kwake Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Original East Media tunatoa pole kwa ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote walioguswa na msiba huu. Sote ni mavumbi na kwake tutarejea. Naomba niwasihi watizamaji, endeleeni kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, mwe wa kwanza kabisa kuzipata update zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment, share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.